Nunduman, uko na uhakika ni huku kweli? Kwa sababu mimi unajua hata tayari nishachoka.
Ni huku anapitianga tu hii saidi.
Hey, sasa tunaenda side gani?
Anapitianga hii saidi. Sasa unaona kitu tufanye, si ndio?
Eh,
Hii ndio masaa yake, anapitanga hii saidi. Mimi namjua. Namjua vizuri kabisa.
na hizi kuni nini ilikuwa inaendelea hapa? Unaona hizi kuni?
Eh.
Na mimi unajua siaminingi vitu hivi hivi.
Sasa unajua kitu tufanye? Anakuanga mkora mkora, lakini hii ndio masaa yako ma.
Kwa sababu si umesema ni Mrefu ndiye anafanya hiyo.
Ni mrefu, sina kwambia ni mrefu.
Na uko na uhakika?
Niko na uhakika Omar, nishai kudanganya.
Unajua mimi nimeona hizo mbuzi na zilikuwa mingi.
Ni yeye, sina kuambia ni yeye.
Alafu
Mimi nilikuwa naye nyuma kwa nyuma akipeleka hiyo vitu.
yeye ndiye alikuwa ameandika watu wanne, walikuwa watu wanne.
Yeye,
Watu wanne.
Mrefu alikuwa nyuma anaenda pole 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 pole, lakini pia mimi nilikuwa tunaye hapa kwa hapa. Ndio sababu nikakwambia kuja tuende.
So guys, tumekuja huku, tumekuja kuwinda Mrefu kwa sababu Mrefu na Sabrina wanafanya kazi pamoja. Na inaonekana kuna sacrifice na ambayo Mrefu anataka kufanya Sabrina. Sasa Nuru angalia rada zinipate hapa.
Sawa, haina shida.
Na sasa Mrefu amenunua mbuzi mingi. Kama hujaona video next, kama hujaona video ya kwanza uangalie video ya kwanza. Na tunataka kujua kiini cha haya maneno na mambo hizi zote kufanyika ni gani. Cameraman, nataka useti hiyo kitu vizuri alafu utoke tu. Unaona? Hiyo hidden, hii nataka ikue hidden. So Nunduman.
Hakuna shida, hakuna shida.
So guys, keep on praying for us, keep tuweke kwa maombi kwa sababu tunataka kujua, tunataka kuvunja mpango ya Sabrina. Tunataka kuvunja mpango ya Sabrina. Tumekuja yule mtoto kwa sababu tayari tulianza kutoa dhabihu, mtoto nguvu zikarudi chini. Wakati Sabrina aliona nguvu za huyo mtoto zimerudi chini, akatuma Mrefu kwa wenye wanajua Mrefu. So Mrefu ndiye ameenda ku Nundu man, Nundu ni nini?
Kuja kwanza.
Ha?
Nimesikia ka.
Umesikia?
Nimesikia ka.
Anaweza kuwa anakuja.
Nimesikia ka, sikudanganya.
Sasa acha mimi nijifiche. Mimi nijifiche sawa? Alafu wewe wacha kwanza nisi.
Unajua?
Ha?
Wewe endea huku. Akikuja tu hakuna maongezi.
Saa, kwanza sikia vitu amepanga kwa sababu hatujui.
Hakuna maongezi. Oh.
Si unajua sasa sisi tuko hapa tumekuja kumuongoza. Na wewe si unajua wewe bado ajui, anadhani bado unafanya kazi naye.
Si ndio?
Sasa sikia kitu amepanga kwanza.
Oh.
Sawa.
Huyu mtu tungepiga tu tumalizane na yeye.
Sisi tunataka kumpiga leo, tunamuua, tunamwacha hapo kwa hii msitu. Kwa nini nyingine? Mrefu leo atoki hapa ndani.
Wacha nikwambie kitu. Unajua kuongea ongea na yeye, Sabrina ataelewa. Atajua.
Sabrina.
Atajua tuko na yeye. Sasa angalia, akitokea tu ni tu.
Sabrina.
Tu.
Mimi kwanza nataka kukanyaga kichwa wake. Ngoja kwanza.
Leo tuta.
Wacha nijifiche. Wacha nijifiche.
Endea huku.
Ha?
Endea huku.
Niende huku.
Endea huku.
Sawa.
Angalia Omar. Ushaiona venye gari zinagongana kwa kona?
Si hivi.
Ah ah.
Ha? Hedi. Kwa nini unataka kumpiga hedi?
Kwa tumbo.
Oh, sawa.
Tumalize.
Ni sawa. Akuji.
Omar. Omar.
Hey.
Omar. Omar.
Hey.
Umeniacha umeenda wapi Omar?
Niko hapa.
Omar.
Watu hawa. Nani hao nimesikia wakiongea hapa? Nasikia wakiongea hapa. Kina nani?
Kwani msitu siku hizi hawa watu? Hey, ndugu yangu.
Nunduman.
Hey, eh?
Na nimesikia tu harufu nikajua ni wewe.
Ai, ai, ai. Ati umesikia harufu?
Venye umepita tu hivi nikajua tu paka ni wewe. Najua wewe uogangi wewe.
Oe, manduku wa kufao ndio wafana nao.
Uogangi kwa hii msitu.
Ati mimi siogangi.
Uogangi wewe.
Au ukasikia harufu yangu?
Si nimesikia tu chwapu nikashindwa ni hii harufu.
Ai, labda ni upepo imetoa.
Hii harufu imepita aje mara moja hivyo Nunduman.
Sikia kwanza nikwambie. Sikianga kwanza nikwambie mrefu.
Najua wewe ni ndugu yangu Nunduman. Wewe mtoto tumetoka mbali, si ndio?
Jikilia mguu.
Tumetoka mbali marafiki.
Kabisa.
Sisi ni kama inzi na mafi, haziachanangi ni mbili mbili, kama nywele na kichwa, si ndio? Makucha na kidole. Sisi sasa si tunakuanga namna hiyo.
Wewe si uko ndugu yangu, wewe uko na nywele yako.
Nunduma.
Mimi naweza tembea na nywele yako kweli?
Nundumani. Ah, namaanisha hapana, namaanisha urafiki wetu yani.
Hapo umeanza kunichezea. Lakini angalia, wewe unajua wewe saa zingine unaanzanga lugha ya matusi.
Yeah.
Ati oh, umesikia harufu yangu? Ati mimi nanuka kama kamba ya ng'ombe.
Kama ng'ombe ama uogangi bwana.
Unajua penye tuko hapa, penye tuko hapa, wacha nikwambie.
Lakini oganga hata sisi siku moja moja kidogo.
Penye tuko hapa na Kolikota ni karibu hivi. Ulisikia Yesu alizaliwa wapi? Kwa hori la ng'ombe. Sasa kwa hori la ng'ombe ni karibu, inaweza kuwa masamati ndio inanuka wewe ukisikia.
Nunduma. Sasa Nunduma, unajua wewe ni rafiki.
Rafiki yangu kabisa. Sasa
Kabla uongee, wacha mimi niongee kidogo. Unajua wewe nimekuundia mambo mzuri, mambo fiti. Sema mambo mzuri.
Nakwambiaga kuja mambo mambo mazuri.
Eh? Unataka kuwa billionaire.
Ash.
One touch.
Ungekuja saa hii na hii kitu.
Sasa ukikubali tu mambo yangu, chenye tu nitakwambia wewe fata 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 fata, mara hiyo chwap chwap, mara moja unakosa.
Ash. Kwisha. Kwisha. Sasa unataka kusema ongeleleanga chini mambo ya utosi. Mrefu nilikwambia mambo ya utosi ongeleleanga hapa.
Ndio hiyo sasa,
Number 10. 10 degrees.
ndio hiyo sasa, Nundumani ndugu yangu eh.
10 degrees. Sasa umesema kwa kitu hapa atakuwa mdosi, sijui kuwako na
Sijui nataka ukuwe mdosi Nundumani, ukuwe na gari hata wewe uachana mambo ya kukaa kwa msitu,
Sasa huu ulikuwa unataka tuingie kwa chama ya kumwagania magari.
sio kwa chama ya kumwagania magari. Na wewe uelewangi Nundumani, sio ati tuingie kwa chama ya kumwagania magari.
Mimi naelewa ndugu yangu.
Inaweza kuwa ni chama tu inge, lakini kuna mambo nataka tuongee na tuweze ongelelea hapa. Sawa, kuna mahali nataka tuende na wewe saa hii, umesikia? Saa hii kama unataka kuwa bilionea pesa, saa hii tunaenda tu hapo, umepokea. Nishai kudanganya?
Ulifunja benki. Uchai nidanganya mrefu, ndio nakuuliza, umefunja benki ukaweka pesa ama ni ile kwenda ama kunyang'anya mtu?
Sijai kudanganya eh? Sio benki. Nundumani, wewe tulia, wewe fata tu mambo yangu, sio kunyang'anya mtu Nundumani. Wewe unajua mi kwanga mtu wa mission, ma mission Nundumani, na kuna mission imeingiana mahali kwanza, wewe ifai ukose. Ukikosa wewe hiyo ndio ni hivyo, lakini ukiwa chwap, umaskini utaionea huko sijui Galilaya.
Teke teke, umasikini inakuwa jirani. Pale pale.
Sasa so umesema tuko karibu na Goligota.
Asante, asante ndugu yangu, lakini sasa acha nikuulize, mbona hii utosi tuwezi fanya kesho? Juu saa hii niko na pirika pirika zingine, unajua network pia inakuanga mteja.
Nundumani, hii kitu itaenda, hii kitu tusiponini, mimi nataangalia ndugu yangu venye uko mchafu. Hii tabia nataka kuacha, unaona? Ukae msafi, ni kukupangusa Nundumani, hata hizi
Angalia, angalia. Unanipiga kichwa, walisema ukipata nyoka piga kichwa. Wai kusema ukipata nundu manipiga kichwa.
ndio hiyo. Si hivyo, ona hata venye unavaa nguo moja moja Nundumani kila siku, nguo hata uoshangi.
Si ndio? Ndio.
Unaona venye mimi na change daily, msafi eh?
Asante ni. Nanuka.
Nacheki na kama unasikia hiyo marashi kiatu kwanza, tukienda nakuachia hii kiatu.
Aka kamarai, kamarai, kamarai. Asante.
Si unajua nilinunua pesa ngapi? Si unajua nakuachia hii, si ndio hiyo sasa ya pesa ndio
Na hii inaitwa Air Force. Air Force. Sasa tuseme wewe unatembeleanga tu juu kwa juu, juu kwa juu, Air Force.
ndio hiyo Nundumani.
Ndugu yangu, unasikia nini?
Leo umenifurahisha Nundumani.
Nasikia umesema kitu ya Air Force bwana, roho ikaniuma sana ndugu yangu. Tumetoka mbali ndugu yangu, angalia, angalia vile kiatu yangu imeraruka.
Sasa
Unajua iko na ventilation. Iko na ventilation.
ndio sitaki ukae kwa mambo kama hii mimi. Nataka mahali nakanyaga, hata wewe unakanyaga hapo.
Fanya mpango. Bas, kwisha.
Chenye navaa, hata wewe unavaa hicho.
Nafaa.
Chenye nakula, hata wewe unakula hicho hii.
Nakula.
Nikipata pesa venye nataka kupata saa hii, hata wewe unapata.
Napata.
Yeah, namna hiyo. Kama unataka kukaa tu na mashida tu hapa, ukishinda ukilialia kila saa, mashida mashida mashida.
Hapana, lakini sasa
Eh? Hizi shida bwana zitakuzoea ndugu yangu.
hata katika Biblia unasikia wanasema kwamba ati tulia kwanza nikuambienge.
Wachana na mambo na Biblia. Usitaje taja hapa Biblia. Saa hii mambo na Biblia achana nayo.
Oh, sawa sawa. Ulisikia wakisema ati maskini waliingia mbinguni, tajiri akaomba maskini ati nisaidie kwa kitone ya maji. Ulisikia hapo mahali?
Unajua huyo
Umaskini unajua ndio
maskini alikuwa mchoyo. Si unajua huyo?
umaskini ndio wanaingianga mbinguni. Si unasikia?
Hapana, walidanganya.
Sasa hata nikiwa masikini, unajua hii mali ya dunia mrefu wachanga saa zingine.
Walikudanganya hapo. Wachana tu.
Nilikuambia, wacha nikwambie kitu kimoja. Hii mali ya dunia hii mrefu wachananga nayo.
Nundumani
Ukiona nimevaa hivi shati imeangalia kando hivi, imepiga oni ya maki ni kama nitaka kurudi sokoni, imechoka na mwili yangu.
si mambo.
Mrefu hapo hivyo niko sawa.
Sasa Nundumani sio mambo na mali na dunia. Wewe unafikiria na furaha yangu ukikaa hivi?
Huwezi furahia mrefu, lakini sasa
Unadhania nafurahia? Angalia kiatu inacheka, kiatu inacheka, imagine. Sasa wewe unacheka, kiatu inacheka, nani atacheka hapo?
Kusema tu kweli.
Na
Fikiria Nundumani, fikiria, panguza kwanza hii kichwa.
Tulia bwana, tulia.
Panguza hii kichwa ndugu yangu.
Usinipige kichwa.
Sio kukupiga, ni kupanguza uchafu namna hiyo.
Usinipige kichwa.
Mimi nataka tuende hata hizi nguo utoe utupe huko.
Haya.
Mimi naenda kupea nguo mpya. Nunduman, sawa?
Unaenda kunipea nguo mpya, si ndio?
Kila kitu mpya, pesa iko, pesa ni mingi.
Sasa wewe enda ukuje na hizo nguo mpya unilete.
Si hivyo Nunduman.
Unilete. So umesema mimi na wewe ni kufa na kuzikana.
Nunduman wewe na wewe. Wewe na wewe usikiangi Nunduman.
Umesema wewe mimi na wewe ni kufa na kuzikana mrefu.
Si hivyo venye nimesema. Nunduman. Fanya hivi, eh? Si unataka pesa?
Pesa hakuna mwana katanga.
Twende. Kama unataka do twende.
Twende huko.
Twende. Twende nikupee pesa. Pesa iko mingi.
Twende huko. Mrefu, ushaiona maji na mafuta zikitembelea pamoja kweli?
Sasa una maana
Maji na mafuta. Hata nyumba yenyewe inapatanga mpangaji na anahama anaacha nyumba.
sasa unamaanisha
Na mtu anauliza ati oh, kati ya landlord na mwenye ameingia kwa nyumba nani ni mpangaji? Nani mpangaji? Si ni mwenye ameingia ndo mpangaji.
mwenye kuingia.
Anapangianga landlord. Venye anapata pesa ya mcha mwezi. Sasa mrefu, acha nikwambie. Wewe usipate wewe ni mwenye nyumba hii msitu. Wewe si ni mwenye nyumba hii msitu. Sasa unataka mimi unipange mimi landlord, si ndio?
Sasa Nunduman sio kukupanga, si anakupanga wewe landlord.
Wewe ulichelewa kuzaliwa.
Eh?
Ndio sababu unasikia ulichelewa kuzaliwa.
Si hivyo Nunduman, mambo ingine yani tunaongeanga mambo fiche fiche.
Sasa mrefu, angalia.
Hmm? Mambo fiche fiche.
Wewe ni rafiki yangu sana mrefu.
Mimi najua.
Hata pia mimi nasemanga wewe ni rafiki yangu kabisa mrefu.
Eh. Mimi najua.
Wewe ni rafiki yangu.
Si ndio sisi ni marafiki Nunduman, na hatuwezi achana.
Sasa unasikia? Hatuwezi kosana. Hata hii udongo.
Venye nimekuambia sisi ni kama
Shika, shika hii udongo uone. Shika, rafiki, shika hapa uone.
mafi na inzi. Si nimekuambia hiyo kitu. Utapenda Nunduman.
Mafi na hizi. No, unasikianga ati binadamu ni udongo.
Eh?
Binadamu ni udongo.
Kweli
Binadamu ni udongo. Sasa mrefu, mrefu, mrefu.
binadamu ni udongo. Na uko na mambo mengi Nunduman.
Wewe ni rafiki yangu, siwezi taka saa zingine kwanza maneno mengine yenye hakuna mrefu.
Wewe fanya hivi Nunduman. Fanya hivi. Wewe fanya hivi.
Wewe enda.
Ah, Nunduman wewe fanya hivi, sio kwenda. Mimi nataka tuende na wewe.
Mimi niende na wewe tena wapi mrefu? Mimi niko kwa pilika pilika za kuangalia angalia.
Nunduman, nataka utoke kwa hii msitu, tuachane na hizi kazi, sawa? Tuende, kuna mahali nakupeleka wewe, tuende Nunduman.
Twende na wewe tena.
Si ndio Nunduman, masaa inaenda, masaa inaenda.
Ai! Watanipea hii kitu.
Si ndio utapewa hata si moja, si moja peke yake, si moja, ni magari mingi.
Ya kukanyaga kidai. Ya kukanyaga kidai. Lakini
Wewe mrefu wewe.
Ay, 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 ay.
Wewe mrefu. Wewe mrefu wewe.
Wewe, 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 wewe,
Mtoto mjinga mpumbavu. Wewe ndio na Ai ai amenishika makende.
wewe,
Ai ai amenishika makende.
wewe, niache, niache, niache,
Wacha nitoe Air Force.
Amenishika makende bwana Nunduman bwana.
Wacha nitoe Air Force.
Ai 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 ai.
niache, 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 nitakuuma, nitakuuma,
Wachana na makende. Wachana na makende mrefu.
Acha nitoe Air Force.
wewe,
Ngoja tutoe Air Force. Ngoja tutoe Air Force.
Toa hapo.
nitakuuma.
Hii Air Force.
Ai ai ananiuma bwana.
Eh?
Nitakuuma, masikia.
Ananiuma bwana Nunduman bwana.
Eh?
Nunduman.
Eh?
Nunduman. Tumuibi iba mpaka socks.
Eh? Air Force.
Iba mpaka socks.
Air Force.
Bwana Nunduman usiweke kwa mfuko.
Eh?
Usiweke kwa mfuko.
Socks, si ndio?
Ay, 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 ay,
Toa socks.
Socks.
Toa socks.
ay,
Socks.
Eh.
unaninyanga, unaninyanga, ay, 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 ay.
Nyamaza. Nyamaza. Nyamaza.
Yes.
Ru! Power!
Yao, yao. Piga.
Power!
Yes, piga.
Ru power!
Piga. Piga. Piga kabisa.
Chome! Chome! Mwana wangu mchome!
Choma.
Pole, pole.
Choma, choma.
Power!
Choma kabisa.
Power!
Ay!
Kasia, kasia.
Power!
Nunduman.
Kuna piga hapa.
Power!
Kumbe.
No!
Ulidhania hutapatikana, si ndio?
No!
Ulidhania hautapatikana, si ndio? Ulidhania
Power!
Ni sawa. Ni sawa, mtoto chini.
hautapatikana, si ndio?
Huyu mtoto ananichoma.
Ulidhania hautapatikana.
Huyu mtoto ananichoma.
Choma kabisa. Ulidhania hautapatikana.
Huyu mtoto ananichoma.
Chunga wasikuangamize, bali
Huyu mtoto ananichoma.
Ulidhania hautapatikana.
niko hapa na kukinga mwana wangu.
Ulidhania hautapatikana, si ndio?
Chome! Chome!
Ulidhania hautapatikana.
Nunduman.
Unataka kukunywa nini?
Ngoja.
Tulia hapo.
Unataka kukunywa nini?
Yes.
Ay, damu yangu.
Kunywa damu ya Omari!
Hata wewe.
Kunywa damu ya Omari!
Ulidhania hautapatikana, si ndio?
Mnyonge! Chome!
Niue.
Power!
Niue. Sabrina, niue. Niue.
Mtume.
Niue.
Mtume.
Mrefu itabidi kuwa makini,
Niue. Niue. Niue.
lakini nimo hapa naiangalia sehemu yoyote ambayo maadui wako na Roho atakukinga nguvu ambazo ako nazo, hakuna atakayemwangamiza.
Niue. Yes.
Bali anataka nini?
Piga.
Roho, unataka kukunywa nini? Kunywa damu ya Omari basi.
Kunywa. Kunywa.
Tulia.
Wewe mtoto wewe. Ayubu, Ndio mahali hapa.
Mtume. Mtume. Mtume.
Niliwatuma mje mfanye nini?
Ulitutuma tukuje tushike mrefu.
Wewe umefanya nini?
Alinishinda nikatoroka.
Njoo hapa.
Eh?
Njoo hapa. Kwani hauna imani kwa Mwenyezi Mungu?
Niko na imani mtume.
Kwani hauna imani kwa Mwenyezi Mungu?
Niko na imani. Niko na imani.
Basi ni kwa nini unatoroka wakati na ambapo vita imeanza?
Alikuwa na Air Force, nikasema nichukue ile Air Force juu yangu imeraruka mtume, hata ukiangalia kiatu yangu imeraruka.
Wewe haja yako ni mambo ya ulimwengu.
Hapana mtume.
Uko na haja na vitu vya ulimwengu.
Hapana. Hapana mtume.
Hivi hujui ya kwamba kumtumikia Mwenyezi Mungu ndio na ambayo inapaswa kuwa ya kwanza katika maisha yako.
Nisamee mtume. Ndio Ndio mtume, naomba msamaha, sitairudia tena. Nilikuwa nataka tu kiatu yangu imeisha mtume, nilikuwa nataka tu Air Force yake hiyo niende nika. Ananiringia hata hapo.
Umemwacha mwenzako akaweza kutandikwa. Umemwacha mwenzako akaweza kutandikwa.
Mtume. Mtume nisamee.
Amka.
Nisamee mtume. Nisamee. Mtume nisamee.
Basi tayari ibada ya mtoto huyo ilianza.
Ndio mtume.
Na mtoto huyo wakati atakapokunywa damu na ambayo ametumia mahala pale, ataweza kushikwa na nguvu zingine zaidi za kichawi.
Ndio mtume. Ndio mtume. Ndio mtume. Ndio mtume.
Wajua kwamba mtoto huyo si jini, mtoto huyo si pepo, mtoto huyo hana hatia, ila kilichoko ndani yake ndio na ambayo inapaswa kuondolewa.
Ndio mtume. Ndio mtume.
Mtoto huyo wakati atapokea nguvu za kishetani ataweza kuangamiza watu, ataweza kufanya maafa.
Ndio mtume.
Je, wafahamu hiyo?
Ndio mtume, najua.
Mtoto huyo ameshinda hata babu wa mababu.
Ndio mtume.
Mtoto huyo ameshinda wachawi wote katika ulimwengu huu, kwa kuwa yeye ni mdogo.
Ndio mtume.
Biblia inasema kwamba watoto wote waje kwa Mwenyezi Mungu, ila mtoto huyo ametiwa nguvu za kishebedu shebedu, nguvu za kishetani shetani, nguvu za kipepo. Je, sikiza, hakikisheni ya kwamba umemtafuta mtoto huyo na mkamleta
Ndio mtume. Ndio mtume.
mlimani.
Ndio mtume.
Mmefanya nini?
Nimtafute nimlete mlimani.
Ndio, mtasaidiana na Omari pamoja na yule mwenye mitambo.
Ndio mtume.
Mtoto huyo mumlete mlimani.
Ndio mtume. Lakini mtume, nikuulize tu kidogo mtume.
Uliza.
Samahani. Na sasa mtume, kwa saizi sina kile kitu ambacho naweza jikingia. Sabrina akinipata asinifikie mtume. Ungenipea kwa kitu hata yenye naweza jikingia kidogo, Sabrina akinipata asinidhuru.
Kitambaa ambayo nilikupa iko wapi?
Mtume, sijui.
Basi usiwe na shauku.
Ndio mtume.
Wakati na ambapo naondoka mahali hapa, kuwa makini, kwa kuwa kuna kitu na ambacho nitaweza kukuachia.
Ndio mtume. Na mtume, ule mtu mwenye alikuwa hapa, huyu mrefu huyu, alileta mbuzi 66 ati ya kukingia sisi kwenda kuchukua mtoto.
Ndio. Mbuzi hizo ni za kafara. Umeona jinsi na ambavyo watu wa shetani wanafanya vitu za kishebedu, wanafanya vitu vingi ili shetani akaweze kupata mamlaka, ila hawatofaulu.
Ndio mtume. Ndio mtume. Ndio mtume. Ndio mtume.
Je, wanisikiliza?
Nakusikiliza.
Hawatofaulu. Je, umenisikiliza?
Nimekusikiliza.
Basi naondoka mahali hapa.
Asante.
Mrefu kwa wapi? Mrefu kwa wapi?
Mrefu mtume amekuwa hapo.
Si wewe umeniacha wewe pia wewe.
Sasa nimekuacha aje Omari? Unasikia tu huyo mtoto alikuwa amekuja chwa. Sasa mimi ningesimama aje Omari? Mtoto ameingia chwa.
Nunduman ameenda njia gani?
Na Nunduman Kwani wewe unioni?
Nunduman mrefu ameenda njia gani?
Wacha saa zingine kunichanganya Omari.
Sasa wewe uliniacha nikapigwa na bado nakuuliza kitu nakuuliza usikii.
Hii ilikuanga ya Omari ya nani? Hata pia mimi nilisahau.
Ona.
Hii ilikuwa ya mrefu.
Kuna nini hapa?
Eh?
Kuna nini?
Hakuna kitu.
Leta nione.
Hakuna kitu Omari.
Ni sawa basi, ni sawa basi.
Hakuna kitu.
Ona. Tufuate mrefu.
Wacha tuende tu wote huku kwa sababu twende tu huku si wote.
Oh, unataka upigwe si? Oh. Pia Wacha upigwe.